Swali unasema kwamba hakuna Waislamu ambao wanafanya. Mimi nafikiri kuna vyombo vinavyohusika. Swali lako kwamba hakuna Waislamu wanaofanya vitendo vya kigaidi, kuna vyombo vinavyohusika ambavyo ni vyombo vya usalama, si ndio? Kwa hiyo vyombo vya usalama vinapoibuka au vikatoa taarifa kwamba kuna mtu amefanya uhalifu wa ugaidi, si ndio? Sisi hatuwezi kubisha, si ndio? Na hatuwezi kubisha kwa sababu tunajua kwamba kuna mfumo ulio katika nchi. Wao wakishatuhumu ni lazima wapeleke ile jambo mahakamani ili pale mahakamani wakathibitishe. Sasa sisi tutajua kwamba wapo au hawapo kulingana na kile kitakacho matokeo pale mahakamani, si ndio? Kwa hivyo sasa hii kwa hapo kote imekuwa ni kinyume chake kwamba watu wanakamatwa alafu wapelekwe pale mahakamani. Wanapelekwa mahakamani lakini shauri halizungumzwi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kusema kwamba kuna Waislamu wanafanya, si ndio? Au Waislamu hawafanyi, kwa sababu vyombo vinavyotakiwa kutoa taarifa, kupima ile taarifa, havina hiyo taarifa. Kwa mfano havina taarifa ya Waislamu. Yaani mpaka leo tunapozungumza hakuna Muislamu yote yule ambaye amehukumiwa kwamba huyu ni gaidi. Hakuna mpaka leo. Lakini hayo maelezo kwamba kuna ugaidi, kuna ugaidi yapo zaidi ya miaka 10 na kukamata watu, watu wanakamatwa. Lakini mpaka leo hakuna Muislamu hata mmoja ambaye mahakama imethibitisha kwamba ni gaidi. Kwa hivyo ukileta swali, ulikija swali kwamba wewe unatazamaje hakuna Muislamu anafanya ugaidi, jibu liko wazi, kwa sababu vyombo vyenyewe vinavyohusika na kuleta hizo taarifa vyote havijathibitisha, havijaonyesha. Kwa hivyo sisi tunachukulia kwamba nchi iko sawa sawa na hakuna mtu ambaye anafanya ugaidi Tanzania. Hakuna mtu ambaye amethibitisha kufanya ugaidi hapa Tanzania. Kama Waislamu, mimi narudi pale pale. Yaani sisi kama viongozi wa dini ya Kiislamu tunapaswa kuwa tunakaa kwenye meza kutafakari hali. Tukishatafakari hali kwa pamoja, ule uamuzi wa pamoja ule ndio utasaidia kuondoa hili tatizo. Yaani pale tunapofika kwa pamoja tukaangalia ile jambo. Jamani, kuna hii hali inaendelea. Waislamu wanakamatwa, misikiti inavamiwa, watu wanaingia msikitini na viatu, wanapiga watu, wanafanya nini, wanafanya nini. Hii hali inaendelea, hii hali ikoje? Tunakaa kwa pamoja tunaiangalia ile hali. Hicho ndio kitu cha msingi cha kwanza. Pale tutakubaliana kama Waislamu viongozi hamji kwenye meza moja mkakaa mkaangalia matatizo yenu makubwa kama haya, yani mnaona kama ni mambo tu, hamwezi kupata ufumbuzi. Yani hilo swali litakuwa ni gumu sana kujibika kwamba tunafanyaje. Lakini kama mnaweza mkakaa mahala pamoja mkawa mnaangalia haya mambo kwa pamoja, mnatafakari, si ndio? Na jambo hilo halina gharama. Yaani viongozi wa dini ya Kiislamu mkakaa kwa pamoja mkawa mnaangalia mambo makubwa ya Kiislamu, haina gharama kwa sababu mnakaa kwa pamoja. Sio lazima kwamba ukija wewe kwenye ile meza, mje kwenye meza ile iwe ni meza ya taasisi, yani mje pale kama BAKWATA au mje kama Baraza Kuu au mje kama Jamaatu Ansar Sunna au nini. Mnaweza kuja kwenye round table, meza duara ambayo inakutanisheni nyinyi wote kama viongozi wa Kiislamu. Mnaweka zile ajenda zenu pale, mnajadili zile yale mambo ambayo ni ya pamoja. Mkitoka pale kila mtu arudi kwenye taasisi yake, lakini pale mtakuwa mmeona matatizo na kugawana majukumu. Mtapeana majukumu kwamba hili bwana atasimamia labda jumuiya hii ya Tampro kwa sababu pengine wao wana wataalamu, wana watu namna fulani, au hii watasimamia hawa. Baadaye mtakuja siku nyingine kwenye meza duara pale kuja kuchukua mrejesho wa nini ambacho mnachokifanya. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba sisi tunahitaji kuwa na kitu kama hicho ambacho hakihitaji gharama yote, wala haihitaji mpaka watu watoke Uarabuni ndio waje watutengenezee viongozi wa Tanzania Waislamu au mashehe kukaa mahala pamoja mkajadili mambo yenu makubwa. Maana sisi hapa kila kitu mpaka Uarabuni. Kuna vikao hapa unaweza kukuta vinakutanisha mashehe wote, lakini hicho kikao mpaka kimeitishwa sio na Rabita, sio na Islamic Knowledge, ndio watu kutoka Uarabuni wanaweza kuwafanya Waislamu wa Tanzania wakae kwenye meza moja, lakini yani wao wenyewe hawawezi wakakaa kwenye kitu kama hicho. Kwa hivyo nafikiri kuna hiyo haja ya kuangalia haya mambo ya msingi sana.